Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Fakharia Shomari Hamis, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Fakharia Shomari Hamis anauliza, je, serikali inatoa kauli gani ya kuwasaidia wazee waliopata ulemavu wakati wa kupigana vita ya Kagera mwaka 1979? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Jumanne Sagini.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Fakharia Shomari Hamis, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa wazee walemavu wa vita Kagera wapatao 272 wanalipwa pensheni ya ulemavu. Baada ya vita kumalizika, serikali iwasaidia wapiganaji wote waliopigana vita. Wengi kati ya wapiganaji hao walipewa ajira katika vyombo vya ulinzi na usalama, hususan Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi na Jeshi la Magereza. Aidha, wapo walioshindwa kuajiriwa kutokana na sababu mbalimbali. Mheshimiwa Spika, wazee walemavu waliopigana vita ya Kagera wanaendelea kupata matibabu katika hospitali za jeshi na wanalipwa pensheni za ulemavu kwa mujibu wa kanuni za pensheni na vinua mgongo za mwaka 1966. Wizara inaendelea kufuatilia hali halisi ya wazee waliopigana vita ili kuchukua hatua stahiki. Endapo kuna wazee na walemavu waliopigana vita ya Kagera ambao hawanufaiki na huduma zinazotolewa, inashauriwa wawasilishe taarifa zao kwa ajili ya uhakiki na hatimaye waweze kunufaika na huduma hizo. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Fakharia Shomari Hamis, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Sina budi kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jawabu yake nzuri, itatoa matumaini kwa wazee wetu ambao kwa umri waliokuwa nao sasa hivi hali yao kweli si nzuri tena, kwa kuwa baadhi ya wazee hawa hawana familia, wanahitaji kuishi, lakini na bado wanaendelea kupita maofisini kuomba misaada. Je, kwa nini serikali haiwezi kufanya mpango ya kuwatafutia pahala pa kuwaweka na kuwatunza wazee hawa ili kumaliza maisha yao? Swala la pili, kwa kuwa wastaafu serikalini hulipwa pensheni ya uzeeni hadi kufariki kwao, lakini kwa wazee hawa wanalipwa pensheni ya ulemavu. Kwa nini na wao wasichanganywe katika kupewa pensheni ya uzeeni kama wanavyolipwa wastaafu wengine?
Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Fakharia Shomari Hamis kama ifuatavyo. Moja, ile mapendekezo ya kuwatafutia mahali au kwa maneno mengine wajengewe makazi kwa sababu hawana familia. Mfumo wa uendeshaji wa serikali zetu za mitaa na mambo ya ustawi wa jamii yanaruhusu pale ambapo mtu anakuwa hajiwezi kabisa, yapo makazi yaliyokuwa dedicated kwa ajili ya wazee hao. Pengine niombe wale ambao wameshindwa kabisa wasiliane na halmashauri zao ili kuona namna ya kuweza kuwasaidia, lakini kisera tunapendelea zaidi wazee walelewe na vijana au ndugu zao kama utamaduni na maadili mema ya Watanzania yanavyofanyika. Kuhusu kuwachanganya hawa ambao ni wapiganaji wa vita na wazee wengine wapate pensheni ya uzeeni, hili ni swala la kisera, litafikiriwa na wizara husika ili tuweze kuona uwezekano wa kulitekeleza. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Fatma Taufik, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa nami ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, je, serikali inatoa tamko gani kwa wale maaskari wapiganaji waliopigana vita vya Kagera ambao hawakuajiriwa na sasa wana maisha duni?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu kwenye jibu la msingi ni kwamba wazee wote ambao kwa mujibu wa takwimu tulizonazo wanaopata huduma ya pensheni na usaidizi wa kimatibabu ni 272. Kama wapo wazee ambao kwa bahati mbaya hawakuingia kwenye orodha hiyo, ndio tumeelekeza waende karibu na vikosi vya jeshi vilivyo jirani na makazi waliopo ili taarifa zao zihakikiwe na hatimaye waweze kupata huduma kama zile wanazopata wazee wenzao waliopigana vita hii.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi. Kumekuwa na utaratibu sasa hivi wazee wanatufuata kule vijijini au watoto wao wakiamini kwamba wanadai fidia kutokana na ushiriki wao kwenye jeshi lile la mkoloni kwa maana ya KEA au vita ya Kagera. Nataka kufahamu kutoka serikalini, hivi ni kweli kuna watu wanaodai fidia kutokana na maeneo hayo mawili niliyoyataja, kwa maana jeshi la KEA pamoja na jeshi la waliokwenda kupigana kwenye vita ya Kagera?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu swali la msingi ni vita ya Kagera, ningeomba swala la KEA iweze kutayarishiwa swali la msingi ili tuweze kulifanyia utafiti na hatimaye tutoe majibu fasaha katika bunge lako. Kuhusu uwepo wa wazee wa vita Kagera ambao pengine wanalalamika kutopata fidia, ndio maana nimesema tunazo takwimu zinaonyesha wapo 272. Kama wapo wazee wa namna hiyo, Mheshimiwa mbunge, nimeeleza hapa katika moja ya jibu la msingi kwa mbunge aliyotangulia, waripoti kwenye makambi ya jeshi yaliyo karibu na maeneo yao ili taarifa zao zihakikiwe, hatimaye waweze kupata haki wanayostahili. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kasalali Mageni, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hili swala la wazee waliopigana vita vyetu kuidai serikali limekuwa ni swala la muda mrefu na limekuwa kila siku likitolewa majibu. Je, ni lini sasa serikali inaliahidi bunge hili kwamba swala la wazee hawa litatolewa majibu ya mwisho na kutatuliwa liishe kabisa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo, nikirejea majibu yangu ya swali la msingi. Kwa mujibu wa takwimu zilizoko kwenye Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania ni kwamba wako wazee 272. Sasa kama wapo wazee wengine, Mheshimiwa mbunge, ambao kwa bahati mbaya wanaamini kwamba wana madai ya msingi lakini hawamo kwenye orodha hii, tuko tayari Mheshimiwa mbunge kushirikiana nawe ili wazee hawa wahakikiwe taarifa zao, ikithibitika kwamba wanastahili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan itawalipa hizo haki stahiki. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge, lakini utatupelekea salamu hizo kwa Mheshimiwa Waziri anayehusika, kwa sababu ni kweli wazee hawa waliopigana vita ya Kagera wako waliopata ulemavu na wako ambao hawakupata ulemavu, lakini Mungu amewajalia umri mrefu. Sasa wanapokuwa kila wakati wanafikiria kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo, ni vizuri wajue hakuna jambo. Lakini pia ni jambo ambalo kwa sababu ni wachache, sio wengi, serikali inaweza kuona namna bora ya kuwasaidia ili maisha yao haya ya mwisho yaende vizuri. Lakini hilo utatupelekea kwa Mheshimiwa Waziri wajaribu kulitazama kwa ujumla wake.
Asante sana.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.